Naam, tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, karibu tena na tena katika juma la pili la mwaka mpya, mwezi wa kwanza kabisa wa mwaka 2022, bado tukiwa na baraka tele za mwaka mpya za kupokea mwaka huu 2022. Naam, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Jugo Media tunaendelea kukutengenezea vitu vilivyo bora na vizuri ambavyo vinaendelea kukujenga wewe mtazamaji wetu na kuhakikisha tunakutengenezea mazingira mazuri si duniani tu hata mbinguni pia tumekuwekea. Sasa kunakuwa na adhimisho la misa takatifu mubashara kabisa kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, muda ni saa 7 kamili mchana. Misa itarushwa moja kwa moja kutoka pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Na basi leo kunami Dismas Moses katika kurasa za magazeti katika kipindi chako pendwa kabisa cha Kanisa Magazetini, nikiwa na magazeti yako ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Naam, naona kuna habari kemkem, na nikianza tu na habari la gazeti la Kiongozi linatuongoza na habari kubwa kabisa inayosema tusipoukubali ukweli na kutenda haki, amani itapotea, Askofu Niwemugizi. Habari inatoka ukurasa wa 4. Anasema tusipokubali ukweli na kutenda haki, amani itapotea. Askofu Niwemugizi anasema tusipokubaliana na ukweli na kutenda haki, amani inaweza ikatoweka. Kwa hiyo inatubidi tuweze kutenda haki. Lakini pia habari nyingine kutoka ukurasa wa 3, habari inasema kiongozi lazima atatue matatizo, aunganishe watu. Habari inatoka ukurasa wa 3. Lakini pia kutoka ukurasa wa 5 naona habari inayosema masista wa Maria wazidi kutanua wigo kwa elimu kwa familia maskini. Habari ukurasa wa 5. Lakini pia naona habari kutoka ukurasa wa 3 inasema Askofu Kinyaiya ahimiza Watanzania kudumisha tunu ya amani. Askofu anatutaka Watanzania kuweza kudumisha tunu ya amani. Amani tulionayo tusiweze kuipoteza. Hii ni tunu tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia anaendelea na habari picha hapa inaonyesha picha ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Juda Tadeus Ruwaichi katikati akibariki jengo la mafunzo ya shule ya chekechea lililojengwa na masista wa shirika la Maria, jengo lililopo Kiluvya kwa Komba. Askofu mkuu alikuwa akibariki jengo la mafunzo ya shule ya chekechea huko. Naona bado wanaendelea kudumisha na kuendeleza baadhi ya mambo. Masista wanajitahidi kuendelea kuyaimarisha mafunzo mazuri ya watoto wetu, pamoja kuwalea kimaadili mazuri kabisa. Naam, basi nirejee kwenye kurasa za ndani za gazeti la Kiongozi, na kwenye kurasa za ndani naona habari inayosema mvua iliyoambatana na upepo yaezua nyumba 67 kijiji cha Ikuyu. Hizi ni mvua za juzi juzi zilizonyesha nyesha. Naona mambo yamekuwa sio mazuri kwa kweli, na hata kwa wenzetu huko kijijini naona nyumba imezua balaa kweli kweli. Lakini pia naendelea na habari kutoka ukurasa wa 4, naona habari inasema mwanandoa asiyesamehe ni mtumwa. Mwanandoa asiyesamehe ni mtumwa. Mwanandoa wewe ambaye bado mpaka leo unakorofishana na familia yako na mkeo na jamaa na ndugu, lakini bado hutaki kusamehe, basi wewe ni mtumwa. Na si katika familia yako tu, wewe ni mtumwa kwa kila sehemu, kwa sababu ukiwa na roho ya msamaha, kuweza kumsamehe kila aliyekukosea, itakusaidia kuweza kuyaweka sawa maisha yako. Lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 8. Ni makala inayosema familia za Kikristo zina wajibu wa kufanya utume kwa majirani. Familia zote zina wajibu wa kufanya utume kwa majirani, sio tu tusubiri utume tufanyiwe labda tukiwa kwenye vikundi maalum, labda viwawa, tutembee sehemu fulani. Hapana, hata familia tu ya Kikatoliki pia ina wajibu wa kufanya utume katika familia mbalimbali za majirani. Lakini pia niendelee na makala kutoka ukurasa wa 13 inasema fahamu aina za sala na umuhimu wake kwa Wakristo. Kuna aina za sala pamoja na umuhimu wake kwa Wakristo. Lakini pia niendelee na makala ukurasa wa 5 na nikamilishia ikisema mahari kubwa isiwe kikwazo cha ndoa ya Kikristo. Mahari kwa wale wanaotaka kuoa, vijana siku hizi wanataka kuoa lakini wanakwamishwa na masuala haya ya mahari. Kwa hiyo tusiwakwamishe vijana wetu kwa kuwekea mahari kubwa. Mahari isiwe kikwazo cha ndoa ya Kikristo. Lakini pia nikamilishe na makala kutoka kwenye kurasa huu wa 15 inayosema kanuni za maisha bora kwa vijana. Hapa anatuonyesha kanuni nzuri na bora zinazosaidia sisi vijana ili tuweze kuishi vizuri na kuweza kuenenda mienendo mizuri. Na basi niweke kando gazeti la Kiongozi na sasa ni peruzi na gazeti la Tumaini Letu, tukizidi kupata matumaini mapya. Na katika gazeti la Tumaini Letu naona habari kubwa kabisa inasema Askofu Ruwaichi apiga vita uchoyo. Habari inatoka ukurasa wa 4. Huyu ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wanasema amepiga vita uchoyo, na nikinukuu wanasema askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Juda Tadeus Ruwaichi amepiga vita tabia ya baadhi ya waamini wenye uchoyo, akiwasihi kuacha tabia hiyo, wakitambua kwamba mafanikio ya mwanadamu ni matokeo ya huruma, upendo na tunza ya Mwenyezi Mungu. Wakristo wa Katoliki tunatakiwa kuacha uchoyo, lakini si Wakatoliki tu, bali kila mmoja duniani tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaepukana na suala zima la uchoyo ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Naam, lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 5. Habari inasema Dr. Malasusa awanyoshea kidole wachungaji. Dr. Malasusa awanyoshea kidole wachungaji. Habari inatoka ukurasa wa 5, huku ukurasa wa 8 ukisema kikosi cha ulinzi cha kipapa chapata bosi. Kikosi cha ulinzi cha kipapa chapata bosi. Habari inatoka ukurasa wa 8. Lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 4 inasema kanisa ni mahali pa sala, kumradhi. Kanisa ni mahali pa sala. Habari inatoka ukurasa wa 4. Lakini pia nirejee kwenye habari picha inaonyesha picha ya askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na askofu msaidizi Mhashamu Heri Mchamungu na Mhashamu Stefano Musomba wakiwa katika maandamano ya kutoka kanisani baada ya adhimisho la misa takatifu ya nadhiri za kwanza za masista Sister Leticia Makula na Sister Irene Vincent wa shirika la wadada wadogo Mtakatifu Francisco wa Asizi. Naona bado mababa zetu wanaendelea kuwajibika na majukumu yao, lakini pia namuona mstaafu hapa, askofu mstaafu Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo akiwepo pia ameungana na mababa hawa katika kuyaendeleza mawili matatu. Naam, lakini sasa nirejee kwenye habari za ndani na nikianza na habari za ndani naona habari inayosema kutoka ukurasa wa pili, habari inasema viongozi watakiwa kuonyesha mfano. Habari inatoka ukurasa wa pili, huku ukurasa wa 3 habari ikisema Molo yapiga kufuri wachezaji vigodoro. Morogoro habari sasa imeenea hii, wamepiga marufuku wanaocheza vigodoro bwana. Kule kulikuwa kidogo na mambo si mazuri. Mambo si mazuri. Baadhi ya tamaduni hizi huwa zinatupotosha na zimepitwa na wakati. Kwa hiyo wao walikuwa wakiendelea na taratibu zao za kucheza cheza vigodoro sijui na nini na mambo mbalimbali. Sasa wamepigwa marufuku, wamekatazwa kabisa kwamba bwana, kuanzia sasa hamtaruhusiwa tena kuendelea na vigodoro hivyo. Kwa hiyo Morogoro, ndugu zangu, sasa hivi sijajua mtakuwa kwenye upande upi, lakini vigodoro vimepigwa marufuku. Kwa hiyo nadhani ni ndio wakati sahihi sasa wa kumrudia Mungu. Sasa nadhani ni muda sasa wa kuimba hata kwaya, kuweza kupata burudani pia, burudani nzuri kwa upande wa Mungu, kuachana na burudani hizi za kwenye dhambi. Lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 14. Habari inasema nguvu ya sala inajidhihirisha kwa waamini wanaosali. Habari kutoka ukurasa wa 14. Nguvu ya sala inajidhihirisha kwa waamini wanaosali. Naomba niongezee hapo pekee. Kama wewe ni muumini Mkristo wa kanisa Katoliki, wewe na hutaki kusali kabisa, usitarajie muujiza wowote utatendeka kwako, kwa maana muujiza mzuri unatokea kwenye sala. Tunapomuomba Mungu, yeye ndiye anatimiza, yeye anazijua haja zetu na yeye ndiye anayetusaidia, anatutegemeza. Lakini pia naendelee na makala kutoka ukurasa wa 20 inayosema mkoa wa Lindi unavyopasua anga ujenzi vyumba vya madarasa. Lindi sasa hivi kunazidi kuwa kuzuri huko. Hongera sana kwa wana Lindi, naona kunakuwa mjini. Lindi ni kama Dar es Salaam, kwa hiyo tuwapongeze sana. Lakini pia niendelee na makala kutoka ukurasa wa 21 kumradhi. Inasema utunzaji wa vyanzo vya maji kuepuka ukame. Tuweze kuvitunza vyanzo vyetu vya maji. Tuliona siku kadhaa nyuma hapa kulikuwa na shida ya maji, mvua zilikuwa zinyeshi. Kwa hiyo tunaaswa sana kuvitunza vyanzo vya maji ili kuweza kuhimili ukame. Na sasa nirejee kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikianza na gazeti langu la Kiongozi, naona kwenye kurasa hizi habari kubwa kabisa inasema macho masikio Cameroon ni AFCON 2021, wenyeji matumaini kibao, Algeria yapewa nafasi tena kutwaa ubingwa. Tunaelekea kwenye michuano ya AFCON 2021, anasema wenyeji matumaini kibao, Algeria yapewa nafasi tena kutwaa ubingwa. Kwa hiyo tusubiri kwa hamu na sisi tuone inakuwaje kwenye michuano hii. Naam, lakini niweke kando gazeti langu la Kiongozi na nichukue gazeti la Tumaini Letu kwenye kurasa za michezo na burudani. Na naona kwenye gazeti la Tumaini Letu kwenye michezo na burudani, naona habari kubwa kabisa inasema Metacha Komei vinara wa kupangua penati. Metacha Mnata na Komei hao wanasema ni vinara wa kupangua penati, na nikinukuu wanasema wakati ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa inasimama kwa muda kupisha michuano ya Mapinduzi, magolikipa wa timu za Geita Gold na Polisi Tanzania wamekuwa vinara wa kuokoa michomo mingi ya penati kuliko wengine. Wao bwana tunawapongeza. Hii ni hatua kubwa sana kuona magolikipa kutoka kwenye timu mbalimbali pia wanaweza kushika nafasi mbalimbali kubwa kubwa za kusifiwa na kuonekana kuwa wao ni magolikipa bora, na sisi tunawapongeza sana.
Lakini pia naona habari nyingine inayosema serikali yapania kuzoa medali nyingi madola, huku habari nyingine ikisema Julio ajivisha viatu vya Pep Guardiola. Na habari hii inanikamilishia kurasa zangu za michezo na burudani kutoka kwenye magazeti yangu haya ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Lakini sasa nikusiwe mpenzi mtazamaji wa Jugo Media kuendelea kuifuatilia Jugo Media, kwa maana kuna vipindi vingi zaidi na zaidi. Hata kesho pia tutakuwa na adhimisho la misa takatifu kutoka katika parokia mbalimbali, na itakuwa mubashara kabisa kupitia hapa hapa ndani ya Jugo Media. Lakini pia usisahau kuwa kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa tumekuandalia muda wa saa 7 kamili mchana kutakuwa na adhimisho la misa takatifu live kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu pale Posta. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea. Lakini pia nikusii wewe ambaye hujasubscribe mpaka sasa kuweza kubonyeza button nyekundu hapo chini ya skrini yako ili kuweza kuweka sawa mambo yote, ili uweze kupata notification kwa haraka zaidi kila video mpya ya Jugo Media inapouploadiwa katika akaunti zetu. Lakini pia nikusii uendelee kufuatilia vipindi vingine na zaidi vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Ulikuwa nami Dismas Moses, nyuma ya kamera ni Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.